Niishia darasa la saba na miaka 16. Shule ndo sikuendelea, nikaishia darasa la saba. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya mgahawa, nikaenda dukani kwake, tukasalimiana vizuri. Tulivyosalimiana akanishika mkono, akaniingiza store kwake, akanitoa nguo na kunifanya hayo mambo. Nipatia mimi mimba, akampatia kwa dadangu 500,000. Dadangu mimi akasema mwenyewe hivi, Shuku, ukuta wanakuuliza usimtaje Franco Lususu, usemake hivi ni Franco mlikutana kwenye mkaa. Tukaenda hospitali wakanipima, wakasema huyu kweli ana mimba ina miezi 3. Haya, tukatoka hospitali, nikafika nyumbani, dadangu akasema mwenyewe hivi, umeenda hospitali kweli? Nikasema ndio. Wamekupima mimba? Ndio. Ina miezi mingapi? Nikamwambia 3. Akasema saizi jiandae tunaenda kwa dokta. Tukaenda kwa dokta. Tulivyoenda kwa dokta akanunua dawa 80,000. Wakanipatia dawa vidonge 4. Wakaniweka kwenye ulimi. Wakasema hivi, usinywe maji, uwe unameza tu mate. Nikasema hivi ndio. Walivyosema hivyo, tukatoka hapo kwa dokta tukarudi nyumbani. Tulivyotoka kwa dokta tukarudi nyumbani, akasema mwenyewe hivi, ukikuta ulivyokunywa hizo dawa, akaniuliza hivi, damu zinatoka? Nikamwambia ndio. Akasema toa nguo, nikatoa. Akakuta yeye mwenyewe kweli zinatoka. Aya. Akasema mwenyewe hivi, pole mdogo wangu. Nikamwambia hivi, pole nini? Akasema hivi mwenyewe hivi, si nimekupa dawa ili hiyo mimba itoke? Nikamwambia hivi ndio. Akasema mwenyewe hivi, sasa we Shuku. Nikasema mimi abe, hiyo mimba haijatoka vizuri, kwa hiyo tunafanyaje? Nikawa simjibu. Akamuita dokta. Alivyomuita dokta, dokta akaja usiku, akaingia chumbani kwake. Tukaingia, wakasema hivi nitoe nguo zote, nikatoa. Dokta akasema mwenyewe hivi, hiyo mimba haijatoka vizuri. Dokta akasema mwenyewe panda hapo kitandani kwa dadako, nikapanda. Wakasema hii miguu niweke hivi, nikaweka. Dokta akachukua mkono wake akaingiza hadi huku tumboni, akawa anavuta. Mimi nalia, dada anasema mwenyewe hivi kelele, au nikachukue mwiko nikuchape. Nikasema sawa dada, nalala vizuri. Aya. Dokta akasema hivi kelele, unataka watu wasikie. Wakafungulia kabisa na mziki. Dokta akaondoka. Nikashuka kitandani, nikavaa nguo. Dadangu hapo akuninawisha wala akunihudumia kitu chochote kile. Siku ya pili akamuita tena dokta, akaja. Wakasema nitoe nguo nipande kitandani, nikapanda. Nilivyopanda akachukua tena mkono wake akaingiza, akavuta. Alivyovuta ndio ikawa imetoka. Kumbe mbeleko ya mtoto ikakimbilia huku juu kwangu, ndio ikawa inanitesa. Inanitesa. Yeye asubuhi akaondoka, akaniachia mtoto wake mdogo. Akasema mwenyewe akikuuliza watu usemage hivi mimi sijakutoa, usemage amekutoa ni dokta. Nikasema hivi sawa. Akaondoka akaniachia mtoto. Nikawa nashindwa kupika, kumbeba mtoto, nashindwa kutembea. Ghafla nikabadilika nikawa mweupe. Nilivyobadilika nikawa mweupe, mimi kitu kikasema hivi chenye hivi, we Shuku. Nikasema mimi, yani sijui ni Mungu alinituma, akasema hivi ondoka hapo. Akasema mwenyewe hivi nenda kwa shangazi yako kule juu. Nikaenda. Shangazi, we vipi mbona unalia? Nikasema hivi dada amenitoa mimba. Mbona dadako tulimzuia asikutoe? Nikasema ndio hivyo amenitoa. We mbona unanuka umeoza? Nikasema hivi ndio amenitoa dada mimba. Shangazi akawa kama amini hivi. Akasema twende kule chooni, nikaenda. Akasema toa nguo, nikatoa. Nilivyotoa akasema hivi lala hivi chini, nikalala.
Nilivyolala akachukua hili tumbo langu hili akawa anaminya hivi, akakuta kweli nimeoza, yanatoka yale manani yale meupe yale manene yale sijui masinyo sijui. Ndo shangazi akachukua maji ya moto na kuniogeshaga, akasema sasa hapa nitafanyeje ukinifia hapa? Nikasema basi nipeleke hospitali.
Mdogo mimi na huyu mtoto tukaenda hospitali pamoja na afisa maendeleo. Yule binti alivyorudi, alivyopigiwa simu kwamba mtoto huku amezidiwa, wanampeleka hospitali, yeye akarudi haraka haraka. Sijui watu wakamwambia kwamba tupo kituoni, akachukua boda akaja kituoni. Kufika kituoni, kumbe sisi tumeshaondoka tumeenda hospitali. Kwa hiyo yeye alipofika tu kituoni akawa tayari ameshajipeleka. Wakamchukua wakamweka ndani. Walivyomweka ndani alilala kama siku 3 au 4. Sisi bado tunaendelea kumuuguza mtoto. Mtoto alipokuja kukaa sawa na kuandikiwa maelezo kwamba mtoto kweli alikuwa na mimba, ila inaonekana imeshatoka, imeshatolewa. Ila mtoto bado ana nini? Ana shida kwa sababu ya vile alivyokuwa anaingizwa mikono, amepata mikwaruzo na nini. Tukatoka. Tuliporuhusiwa na mtoto, tunasubiri kesi kwa sababu ipo kituoni, kwa vyovyote vile inatakiwa iende wapi? Mahakamani. Tukasubiri. Baadaye wakafuatilia wao wenyewe walipomhoji yeye mtuhumiwa, alipokubali dawa ulichukua wapi, alisema. Wakamtafuta aliyetoa dawa, daktari huyo daktari, wakamkamata wakamweka ndani. Walipomweka ndani yule kijana, mimi sijamtia machoni huyo kijana, simfahamu. Ila huyu akimuona namfahamu. Walipomweka ndani, kesi mara wakasema imeenda Makete, tuendage Makete. Tukaenda kituo cha polisi Makete, wakachukua maelezo, tukaenda pamoja na afisa maendeleo pia anatusaidia na mwenyekiti wa UWT kata wanatusaidia kwenda. Tukaenda Makete, kufika kule wakachukua maelezo ya mtoto, wakasema tusubiri siku atakapotuita mahakamani. Tukawa sasa ni kazi ni kwenda kuripoti. Tunaenda kesi, wakasema imeenda mahakamani, tukaenda mahakamani. Kufika mahakamani kesi haijasajiliwa. Inaonekana aliye mashtaka yale, mpeleka mashtaka alikuwa bado hajapeleka mahakamani. Kwa hiyo mnaenda mahakamani pale mnashinda, baadaye mnaambiwa muendage tu kesi mje siku fulani. Mnaenda tena hivyo. Baadaye tunakuja kuambiwa ukweli kwamba ile kesi bado haijasajiliwa na bado ipo kituo cha polisi. Tukarudi tena kituo cha polisi na afisa maendeleo. Wakachukua wa maelezo ya afisa maendeleo, walipomaliza wakachukua lile faili na kutuambia pale pale tunaomba tukutane wapi? Mahakamani. Kwa hiyo wao wakatangulia na mashtaka yale, sisi tukafuata nyuma, tunaenda huko tukasikilize. Tulipofika pale tukakuta tulikaa tukakaa pale tukaona bado hapaeleweki. Wakasema inatakiwa muondoke kwa sababu hakimu hayupo, yupo likizo mwezi wa 12 huo. Hakimu yupo likizo, kwa hiyo msubiri nani kesi msubiri hakimu akirudi. Kwa hiyo mpaka saa hizi ninavyosema hatujaitwa Makete. Na kesi haijasajiliwa, maana ingekuwa imesajiliwa si tungeambiwa. Ina maana hakimu hajarudi, yupo likizo mpaka leo. Haya, huu ni mwezi wa 3. Maana hakimu alishapata likizo amerudi, na kesi angefika angekuta mezani. Ina maana tayari ile kesi haipo mahakamani, ipo kituoni. Lengo pia la kufika hapa kwenye chama, huyu mtoto bado ni under 18, ana miaka 16. Tunachoomba watusaidie. Huyu mtoto anatakiwa aende kwenye vipimo upya, aangaliwe kama ana uwezo wa kuja kuzaa tena. Maana unaweza ukakuta hapo ndoto ndio ishaisha. Mtoto atakufa bila mtoto. Kwa hiyo watusaidie, mtoto apelekwe kwenye vipimo, aangaliwe kama ataweza kufanya kubeba mimba tena. Baada ya hapo mtoto apewe haki zake za msingi kwa sababu alifanyiwa vitu vya ukatili.
Kuna tukio ambalo liliripotiwa katika kituo cha polisi Ikonda ambalo ni AKO IR 45/23. Tukio hili liliripotiwa kama kutoa mimba, kwamba kuna binti ilionekana kwamba ametolewa ujauzito katika mazingira ambayo sio mazuri, na baada ya hapo ndugu zake walifika kwenye kituo cha polisi wakiwa na huyo binti, likafunguliwa tukio na kuna watu walikamatwa kuhusiana na tukio hilo, ambao tukio hili linahusisha binti ambaye anafahamika kwa jina la Shukuru Juma, Ilomo, huyu ana miaka 16, ni Mkinga, huyu ni mkazi wa kitongoji cha Singida kilichoko Tandala. Na katika tukio hili inaonekana awali alikuwa ana mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye anafahamika kama bosi wake, alikuwa na jina laitwa la Franco Lususu. Huyu ana miaka 27, ni Mkinga, mkazi wa Tandala. Kwa baada ya kuwa amemuingilia na huyu binti kupata ujauzito, kwa hiyo kukawa na mkakati wa kutoa huo ujauzito, na hapa alishirikishwa dada wa huyu muhanga ambaye anafahamika kwa jina la Atu Ezekiel Sanga. Huyu kwa maelezo ya awali yanaonyesha kwamba alipatiwa shilingi 500,000 na walimshirikisha nesi wa kituo cha Ikonda cha afya, hospitali ya Ikonda, ambaye anafahamika kwa jina la Nicolaus Henrik. Huyu ni Mnyakyusa na miaka 37, ni mkazi wa hapo Ikonda. Kwa baada ya kupata taarifa hizo tuliwakamata wote. Tulimkamata huyu ambaye anafahamika kwa jina la Franco Lususu pamoja na huyu nesi Nicolaus Henry pamoja na dada wa muhanga. Kwa hiyo tumewahoji na tulikuwa tunaendelea na uchunguzi kwa sababu katika hali ya kawaida hivi sasa huwezi kufikisha kesi mahakamani bila upelelezi kuwa umekamilika. Kwa hiyo upelelezi wa shauri umekamilika na muda wote kuanzia hivi sasa hawa watuhumiwa watafikishwa